Hiyo yote ni kitambi. Ningekuwa mrembo si wangenimezesha pitu. Inafaa kuishughulikia as early as possible. Juu ikianza kukua mzito sijui ni nani ataibeba.
My lord, I wonder.
Rada baba, unashikashika mshipi kwani unataka kukojoa hapo ama? Hapana, ni kitambi inanishangaza nashangaa sasa natoa wapi kitambi na sikuli? Mtu hata anaweza dhani ni ulikunywa ile maji ya mafuriko. Umeanza matusi sasa, badala unisaidie venye nitamaliza hii kitambi. Sasa si upunguze rate ya kukunywa uji baba, utakunywaje uji mara tatu ni kama umeandikiwa na daktari. Hata wewe unajua si kupenda kwangu ni njaa, but nitapunguza tu. Ama ukubali tu nifiche hiyo ndoo ya unga. Hapana, wacha tu nitajicontrol. Lakini hata nilikuwa nafikiria kwenda gym. Kupeleka uji ama salamu? Ati kupeleka uji, sikuinua machuma.
Ni kama sijasikia vizuri. Umesema machuma ama machupa?
Sikuinua machuma bwana, kusema ukweli Okumba, hata chupa nainua napeleka wapi?
Ai, si jikoni kuweka uji.
Ati unasema nini? Si uongee nikusikie.
Hakuna, ni mdomo imeteleza.
Shingo hii. Nikitandika gym kama miezi 2 hivi, lazima itakuwa imeenda. Na by the way, kuna ule maid alikuwa mnono mwenye alikuwa anakaa pale second floor kwa ile kona, kwani waliendanga wapi?
Si mwenye nyumba alimfukuza, alisema kulingana na venye uchumi iko sahi anaweza rudi kwa nyumba apate amekula mtoto.
Guys, sasa hiyo ni reason gani ya kuachisha mtu kazi?
We, hata mimi hapo na support mwenye nyumba. Unajua huyo maid alikuwa anapuliza hivi kuku inatoka manyoya.
Kwani tena alikuwa na nguvu za kimaajabu?
We, alikuwa amenona hadi anapumua na nguvu. Kwanza akipuliza hivi stima zinapotea.
Ati sasa hivyo ndo mimi nitajiachilia ninone?
We naye sasa design huu unafinya pesa. Hata utake hauwezi nona.
Mbona nifinye pesa na ni zangu bwana, mimi nitakula bana.
Mi hata siko hapo kwa kukula. Ukijua tu bei ya kushonewa shati ndio utajua unaweza tafuna ndimu kaa njugu.
By the way, zinakuanga expensive, nilisikia hata zinatokanga 800 na huko.
Sikieni huyu 800 kwani imeshonwa na mgomba ya ndizi?
Wewe acha, kwani kuna zile expensive zenye zimefika hadi 1000.
Unaongelelea 1000 za zile zinachezea 5,000 na huko.
5,000 shati ya mtu mmoja.
Si sawa mtu ni mmoja lakini material ni ya watu watano.
Hata kama. So pia kunona ni gharama.
We, si mchezo lakini mimi naambianga msee kama already ushajipata umenona, jikaze tu, you can still do it.
Usikufe moyo.
We jitume tu utajionea miujiza. Saseni.
Ona huyu kababa, umepotea? Ni nini?
Nimetumwa na mamangu huku mnionyeshe hesabu.
Hiyo familia yote nayo huku ya madropa.
Na vile babake huka serious akivaa miwani, kwani hakumalizanga shule?
Miwani si alianza kuvaa tu juzi juu ya kuangalia juu akiuzia watu mandizi kwa matatu.
Ni hata sijaijua kazi anafanyanga, anasemanga hata labda ni engineer.
Engineer? Niko sure hata yeye akikusikia atakushangaa. Bwana ule jamaa si uingie tu bafu after ametoka ujisikizie. Anachanga hapo kiharufu cha mbolea hadi unashangaa.
Hebu acha next time ifike nisikie.
Nilijua tu hata nikikwambia huwezi relate. Juu ya akili naye inakuanga imeona bafu kama a forbidden room. Toto, hiyo hesabu inakaa aje?
Acha niwafungulie. Ina deal na angles of elevation and depression.
Ati depression, kwani unasomea rehab?
Hapana, like hiyo ni chapter inaitwa hivyo.
Kwani unasomea shule gani?
Tulikatazwa kuambiana.
Katazwa kuambiana jina ya shule?
Si ndio? Watu si wazuri huku nje.
Watu tena wamefanya nini?
Oneni huyo ajui, wanaroga wanafunzi. For example, huyo exam tumetoka kufanya. Wa kwanza alikuwa na D.
Oi, na ati huyo ndo wa kwanza. Niambie tu huyo wa kwanza alikuwa wewe.
Hapana, lakini mimi nilijaribu. Nilikuwa namba 38.
My lord.
Jehova.
Nakuangaliaga hivi nashindwa kama uko na akili.
Na ujue huyo ni wa kwanza na bado hamjaambiana jina ya shule. Na mkiambiana,
Unaona sasa, ndo kwa maana tulikatazwa kuambiana.
Kumba, inaweza kuwa pia nyinyi mlikatazwa kuambiana, lakini juu ufungangi bakuli, kaamua kutangaza ukaniletea hapa grade inaweza shangaza dunia.
Ai, hakuna kitu kama hiyo baba. Hiyo shule tu hao ni maduanzi. Si umuulize usikie hiyo shule hata wananga textbook.
We wacha aje sasa. We Toto, shuleni mko na textbook?
Textbook.
Eh, textbook mko naye?
Hiyo ndo nini?
Si nimekuambia hiyo shule huwa wanategemea akili ya mwalimu. Kwani unajua hiyo shule?
Si ndio? Kwani principal wao si ni ule anakuanga na ile base ya jaba pale Raunda?
Jesus,
VIP jaba base.
Ah, principal anauza jaba.
Wachana hata na principal, deputy ni jambazi.
Ah, Okumba bwana, sikuelewi.
Anakuanga peta.
Ah, we wacha bwana.
Wacha tu niwachie hapo juu nikiendelea unaweza shangaa hadi umwagizo meno hapo.
Ebu acha basi tukashughulikie katuondoke. Si utakaonesha hesabu ama?
Baba, kwani tena umesahau mimi ndo nilifanya hesabu ikuwe optional shule yetu?
By the way, hata nilikuwa nimesahau. Sasa kataonyeshwa na nani?
Si ukatume kwao na kakitoka uwekelee kifuli kwa mlango.
Sasa niweke kifuli kwa mlango juu ya kiateka na bado niweke juu ya mtoto.
Haya, wewe si ukaoneshe basi.
Naka unajua hesabu. Acha nikuoneshe. We, Toto, before nikuonyeshe, nafaa kujua at least akili iko na RAM ya ngapi. 7 plus 6 ni nini?
7 plus 6.
Yes, what is 7 plus 6?
So unataka nikuambie what is 7 plus 6?
Aka nikashotu haya. Yes, niambie what is 7 plus 6?
Okay, kidogo tu. 1 2 3 4 5 6 7.
Sasa for example, huyu anafanya nini huyu? Huyu anafanya nini huyu?
7 plus 6. 1 2 3.
Ah, unatoa viatu kwani unataka kukimbia?
Hapana, like kwa kidole already nishafikisha 7, sasa nimebakisha 3. Nataka kuhesabu hizo zenye zimebaki kwa miguu.
Jehova, sasa ningekuuliza 52 plus 11, si ungekimbia soko kuhesabu miguu za wenyewe?
Sasa hivyo ndo mimi nilifunzwa kuhesabu na walimu wangu.
Bwana, wewe utatumisha tu kichwa bure hapa. Enda home, enda ufanye hiyo hesabu, alafu ukuje.
Ai, siwezi hesabia huko, baba na mama wanapigana.
Bwana, hata wewe enda upigwe, usitukule kichwa hapa.
Ai, hamtanionyesha hesabu sasa.
Omera, ndakusubtract hiyo mapua upumue na masikio.
Ai, hii hasira yote sasa ni juu tu hamjui hesabu.
Eh, wewe si umeacha wazazi huko akiulizana ilikuwa idea ya nani kupata mtoto.
Kai we baba, huyo ni mtoto unaambia hivyo? Ni hasira, wacha tu nikakunywe maji nilale juu nikiendelea kukaa hapa naweza stukia nimekunja kunja mtoto wa wenyewe. Oye, ona hata kanalia.